Lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryama dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yasna'un. Wamelaaniwa waliotangulia katika Bani Israil kupitia ndimi za mitume wao na manabii wao, ni kwa sababu ya yale waliokuwa wakiyafanya. Allah akatutajia baadhi. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, walikuwa hawakatazani maovu. Unamuona mwenzio ni swaiba wako, mnaweza mkakaa naye, anafanya maasi, unaona ukimwambia utaharibu mahusiano. Na hayo maasi na maovu hayakufanyi wewe kumchukia wala kumhama. Shida inaanzia hapo. Ikitokea hivyo na watu wakafikia hapo, laana za Allah zinashuka. Laana maana yake ni nini? Ni kuwekwa mbali na rehma za Allah. Leo ukitazama swala la watu kulingania batil na maovu yao inaitwa ni uhuru. Uhuru wa mawazo, uhuru wa kusema, uhuru wa kuabudu. Kwa hiyo swala la kukataza mabaya na kuamrisha mema linakuja kuonekana kama ni kosa, kwa sababu ukiwaamrisha watu na ukawakataza unawaingilia kwenye uhuru wao. Ubora wa huu umma umekuja kwa sababu ya kukumbushana, kuamrishana mema, kukatazana mabaya, kupeana nasaha. Sasa ikifikia hivyo, inatoka wapi kheri sasa duniani?